Pia na viongozi wako, Mungu aendelee kuwatia nguvu. Maono ya kuwasimamisha watu kwenye madhabahu ya Mungu yaendelee kuwa pamoja nanyi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Mwambie jirani yako, siku ya leo ni tofauti na siku zingine kabisa. Alafu yakariri maneno hayo, baada ya siku ya leo utaniambia. Bwana Yesu asifiwe. Waliokuwa na mimi siku ya semina, kuna kitu wanaelewa tukisema hiyo statement. Yaani waliokuwa na mimi wiki nzima iliyoisha siku ya Ijumaa kwa ajili ya semina ya kwetu walielewa. Amen. Semina yetu ilikuwa inahusu kijana kuushinda ujana na changamoto za ujanani. Amen. Amen. Kwa hiyo kabla ya kusonga mbele, let me summarize, ni summarize semina nzima, alafu twende kwenye lengo kuu. Bwana Yesu asifiwe. Katika semina yetu tulilenga kuelewa ujana. Ujana tulitoa definition fupi sana kwa kusema kwa sisi Tanzania tumeclassify ujana kuanzia miaka 18 mpaka 45. Bwana Yesu asifiwe. 18 mpaka 45. Lakini 18 mpaka 45 pia mle tumegawa katikati. Kuna vijana ambao mwili unawakimbiza. Bwana Yesu asifiwe. Yaani yeye mwenyewe pale alipo anashangaa, kwa nini niko hivi? Lakini ni wakati ambao mwili una nguvu kuliko maamuzi yake yeye mwenyewe, na ni wakati ambao Mungu ameruhusu kijana kuwa na nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Kama una bando kwenye grupu, nimetuma somo letu lililokuwa linatuongoza, ni PDF ile nimeituma kwenye grupu letu la USCF RUCU hapa. Amina. Nimetuma sasa hivi dakika kadhaa. Kwa hiyo sisi tumebezi sana kwenye umri ambao unatukimbiza. Sio unafanya kutokana na wewe unavyotaka, lakini kuna baadhi ya vitu vinakulani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo ukagawanyika tena umri kuanzia miaka 18 mpaka 30. Bwana Yesu asifiwe. Ogopa sana wakati ambao unaipambania ndoto yako. Wakati wa kupambania ndoto zako ndio wakati ambao changamoto nyingi zinakuface. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio wakati ambao changamoto nyingi zinakuface. Lakini pia kwenye semina tuliangalia changamoto tano tu. Amina. Tuliangalia changamoto tano. Pale zipo changamoto hizo tano, na kwenye kitabu hiki ambacho nimejitahidi kukitengeneza zipo changamoto nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo wakati ambao mwili una nguvu kwa ajili ya kupambania ndoto zako, shetani naye anaangalia kwamba mtoto huyu wa Mungu, kwa sababu wewe hukuumbwa na shetani, umetoka mikononi mwa Mungu direct. Kwa hiyo kuna wakati ambao Mungu ameuclassify kwa ajili ya wewe kupambania mafanikio ya familia ya kwako, kupambania mafanikio ya ukoo wenu. Kwa hiyo ndiyo maana amekuwekea uwezo wa kutafakari tofauti na wengine. Bwana Yesu asifiwe. Mwenyezi Mungu amekupendelea tofauti na wengine. Ukikaa chini ukatafakari, utagundua kuna vitu vya pekee ambavyo Mungu amekuwekea tofauti na wengine. Sio kwamba hapo ulipo ni kwamba yani wewe ni peculiar sana, una sifa zingine tofauti na wengine, no. Lakini kwenye ujana wako Mungu ametamani upambanie yaliyo makuu. Kwenye semina kuna kitu kimoja nilikizungumza kwamba unapokuwa unapambana kwenye maisha kuna kitu tunakiita plan A na other plans. Amen. Kwa hiyo sisi kwenye plan A still existing and fighting for. Wakati unapambana kwenye plan A ndipo changamoto zinakuwa nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako changamoto. Naomba niende hivi summary tu. Ya kwanza ilikuwa ni changamoto za zinaa na tamaa za mwili. Bwana Yesu asifiwe. Tukisema changamoto za zinaa na tamaa za mwili, kuna mtu nikilitamka hili neno anainamisha uso kwa kusema kwamba hapo si angeparuka tu. Lakini ndiyo changamoto tulio nayo, we have to talk. Amen. Tunatakiwa tuzungumze. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye mahusiano, kwenye maisha ya kwako, learn vitu. Kuna vitu nilivizungumza kwenye semina kusema kwamba kama wewe una malengo kwenye maisha ya kwako, ukiwa hauna misimamo ni kazi bure. Amen. Waliokuwepo kwenye semina wananielewa sana kwamba Tunaposema misimamo ndiyo inakudefine wewe ni nani. Sio kila sehemu upo, sio kila kitu upo. Hatufanyi vitu kwa fashion, lakini jifahamu wewe ni nani, uishi kama yule unayetaka awe baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna kitu nikizungumza, it's not a fashion. Mwanamke mpaka anaingia kwenye ndoa ameshakuwa na mahusiano 10. Na vijana wa saizi wananielewa. Yaani kama alideti na mtu hakufanya naye chochote, haiti mahusiano, ilikuwa rafiki. Kwa hiyo naposema mahusiano 10, maana yake kuna mtu ameshakutana kimwili na watu 10. Bwana Yesu asifiwe. Alafu kuna siku nilifundisha athari za mwili wako kukutana na kila mtu. Bwana Yesu asifiwe. Nikazungumza kwamba miili yetu ni hekalu. Miili yetu ni hekalu. Hapo ulipo ni hekalu la Mungu ili ufike somewhere. Ndio maana kuna watu kwenye bracket wanakupambania hawakupati, kwa sababu